Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asante sana kwa kuweza kutune in mahali hapa. Mungu akubariki sana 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 popote pale unapopatikana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya session ya leo, kwa kutupa neema ya kufanya session. Ni muda mrefu kidogo umepita, lakini leo Bwana ametupa neema ya kufanya session hapa. Mungu akubariki sana. Napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya yote ambayo anaendelea kutenda na uhai, lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu pamoja na familia pamoja na watumishi wa Mungu katika kazi yake, kwa support yote na maombi ambayo anaendelea kufanya. Mungu awabariki sana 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 na asanteni sana. Kabla sijaendelea na programu ya leo, basi tuende mbele za Mungu tukaombe rehema na kukaribisha uwepo wa Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Baba, kuja mbele zako, ninaomba rehema, nisamehe, nioshe pale nilipokosea kwa namna yote ile. Damu yako nitakase, na karibisha uwepo wako Bwana katika kipindi hiki. Ukamtakase hata msikilizaji ambaye anafuatilia mafundisho haya, akatakasike kwa damu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Karibu sana katika session hii, na pengine ni mara kwanza unafika katika platform hii. Hapa ni Neno la Maarifa. Hapa ni Neno la Maarifa ambako wanawake na mabinti tunakutana kwa ajili ya kujifunza neno, lakini pia kwa ajili ya kuelimishana mambo mbalimbali katika ufalme, lakini pia tunakutana kwa ajili ya kuomba pamoja. Mungu akubariki sana na karibu sana sana sana. Toka jana tumekuwa na maombi ya toba ya kina. Tumekuwa na maombi ya toba ya kina, ile toba ya ndani kabisa. Najua watu wengi tunafanya toba na tumejiorganize kwenye swala la toba, lakini kwenye hii Bwana anataka tuende deep sana, tuingie deep sana kuomba toba toka kipindi kabla hujazaliwa mpaka umezaliwa mpaka ukubwani, kuingia kwenye kila area, kila area ambayo unatakiwa utubu. Jana tuliongea mambo mengi na tulifanya toba muda wa mchana, lunch hour, lakini pamoja na usiku tuliweza kufanya toba. Mungu akubariki sana ambao ulifuatilia. Tafadhali share hii na wanawake wengi zaidi kadiri vile Mungu atakavyokubariki, kwa sababu program hizi ni speciali kabisa kwa ajili ya wanawake na mabinti. Mungu akubariki sana. Leo nimerekodi kipindi hiki kwa sababu niweze kukirusha ule muda wa maombi ya mchana. Kwa nini? Kwa sababu muda huu wa Jumanne tunakuwa na deliverance, maombi ya deliverance ya mtu mmoja mmoja pale kanisani Tegeta. Tunakutana na maombi, tunakutana na mtu mmoja mmoja kwa ajili ya deliverance. Kwa hiyo ninahitaji kuwepo pale physically. Kwa hiyo sijaweza kurusha live kama vile ambavyo tumefanya jana. Sasa nikaandaa kipindi hichi ili hapo mchana tuendelee kupata maombi na direction zaidi ya mwelekeo wetu wa maombi. Sasa siku ya leo, baada ya kuomba toba kwa ajili ya wazazi, kuna vitu ambavyo wazazi walifanya, kuna makosa ambayo waliyafanya, na yale makosa yakatuingiza moja kwa moja kwenye dhambi ama kwenye shida fulani ambazo tunakutana nazo leo. Nimesema ya kwamba kuna watu ambao wako katika shida, wako katika mateso makubwa. Ni kwa nini? Kuna sehemu shetani alipata uhalali fulani hapo wa kushikilia ili watu wale wasiweze kumtumikia Mungu inavyopasa. Na tumetubu jana kwa ajili ya wazazi, mababu na mabibi, yale mambo ambayo aliyafanya, ambayo yamezuia kusudi la Mungu, ambayo yamekuwa ni kikwazo, yamekuwa ni shikilio kwenye maisha yetu, na Mungu amekwenda kutusamehe. Biblia inasema kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe na udhalimu wetu wote. Sasa leo tunakwenda kwenye engo nyingine, tunakwenda kwenye engo nyingine kabisa ya baada ya kuzaliwa. Baada ya kuzaliwa. Tumetubu jana, tuliona mtumishi wa Mungu Daudi alitubu hata kwa ajili ya mimba yake ilivyotungwa, the way ilivyotungwa, jinsi ambavyo ni muhimu, hiyo ni detail muhimu sana kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya utakaso. Na kwa wale ambayo ulikuwa hujui, unatakiwa ujue ya kwamba maisha yako yako recorded. Maisha yako yanarekodiwa.
Yanarekodiwa toka unazaliwa mpaka siku unakufa, na hiyo rekodi ndo itaenda mbele za Mungu kutoa hukumu kwako kwa yale ambayo umeyafanya. Kwa hiyo sasa toba inafanya nini? Toba inaenda kufuta zile rekodi, zinafutika. Toba ya kweli ya kina inaenda kufuta. And that's why nikasema usifanye toba ya general. Toba ya general ni sawa, lakini lazima hii ya kina uifanye ndani kwenda kufuta. Kuna vitu ambavyo ulivifanya, kuna vitu ambavyo hata ulifanyiwa and you don't know, lakini viko recorded na wewe umeshikiliwa katika hiyo hatia. Kwa nini kinachoenda kufanya toba? Inaenda kufuta ile rekodi ambayo ingekuhukumu. Toba inaenda kuondoa ile rekodi, lakini sio rekodi tu, inaondoa hata uhalali wa adui. Kuna vitu vingine ambavyo shetani amepata uhalali baada ya dhambi fulani kupita pale. Kwa hiyo dhambi ile inaondoa dhambi ile inampa shetani uhalali wa kupambana na maisha yako, uhalali wa kuharibu destiny yako, uhalali wa kushikilia vitu vyako. So hii toba inaingia, ndio maana nikasema tunaenda klipu kwa clip, labda kama niseme hivyo, kwa sababu matendo ambayo unayafanya, rekodi yako toka unazaliwa ipo. Kwa sasa sisi tunaenda kufuta clip moja baada, yani tunaenda kwa, sijui nielezeje, tunaenda kwa stages kufuta zile clip ambazo hazitaki kuwepo kwenye maisha yako, ambazo zilitakiwa zikakuhukumu, au nyingine sawa hazisubiri mpaka ukahukumiwe siku ya mwisho. Kuna clip nyingine moja kwa moja sasa hivi zinakuhukumu ukiwa hapa duniani. Sasa tunakwenda kuzifuta hizo clip, tunaenda kuzifuta hizo rekodi zilizowekwa, tunaenda kufuta hizo rekodi. Tumemaliza jana, na unapofanya maombi haya nikwambie, amini, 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 amini kabisa kwamba Bwana amefanya na amekwisha kutenda. Ukitubu, Biblia inasema kwamba tukitubu Mungu ni mwaminifu na haki, atatusamehe na udhalimu wetu wote, atutakase. Tunapotubu Mungu anatusamehe. Sasa leo tunaenda na kipindi cha kuzaliwa na makuzi. Sasa baada ya kuzaliwa, mtoto anakuwa, umekua, umefika level fulani, umeanza kwenda shule, umeanza kujitambua, ama uko pale nyumbani. Sasa kipindi hiko tukianzia pale nyumbani, kuna makosa mengi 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 sana ambayo yamefanyika ama umeyafanya ukiwa katika umri ule wa kukua, ule umri wa kujitambua, ule umri wa kufahamu mema na mabaya. Kuna vitu vingi ambavyo umevifanya ambavyo pengine haujui ulikuwa ni mlango ambao umemtumia adui, ameutumia kwa ajili ya kukutesa leo. Na ni mambo mengine ambayo kama utayatubia, na mtu mwingine anasema hivi, mimi nimefanywa upya, nimeshaokoka, ya kale yamepita. Ni kweli kabisa, yani ni kweli kabisa, wala sio uongo. Tumefanywa upya, ya kale yamepita. Lakini je, katika hizo kumbukumbu ambazo tayari vile vitu vilishafanyika na shetani yeye anaenda kwa mashtaka na mashtumu. Anaenda, kuna mtu unaweza kuta ameokoka kabisa, lakini jiulize ni kwa nini bado ameshikiliwa na roho ya mizimu. Jiulize, ask yourself. Ujiulize tu, ni kweli mtu anapookoka anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, lakini je, katika wokovu huo kwa nini bado ameshikiliwa na mizimu? Ina maana kuna kitu fulani ambacho mzimu ana mamlaka nacho, ana uhalali nacho. Kwa hiyo lazima upitie procedure ya ukombozi. Ukombozi wa kweli ni toba, inaanza kwenye toba ya kina, toba ya ndani kabisa. Kuna vitu vingine nimesema hivi, unaweza ukatubu mbele za Bwana, ukasema ninatubu, nikasema ukikata mti bila mizizi ujue kabisa kwamba ule mti utaota tena. Ule mti utaota tena ukikata mti bila kutoa ile mizizi. Lakini kama unataka kumaanisha kutoa ile mizizi, ni lazima udig in deep, uingie ndani kwenye toba ya kweli ya hakika kabisa. Hiyo toba ikutoe katika ile mizizi ya dhambi, ikutoe katika ile mizizi ya visababishi ama shina la dhambi. Sasa ulipokuwa umekuwa, tulipokuwa kwenye kukua na malezi ya pale nyumbani, kuna cha kwanza kabisa nachoweza kusema ni kutokutii wazazi. Kutokutii wazazi imekuwa ni mlango Watu wengi wamekuwa wakiteseka katika utu uzima wao waliopo ni kwa sababu hawakuwatii wazazi wao. Kuna watu wengine walifika stage hata ya kuwatukana wazazi wao, hata ya kuwashika mashati wazazi wao, walifika stage hiyo. Sasa katika hayo makuzi, Biblia inatuambiaje kuhusu kuheshimu wazazi? Tusome katika kitabu kile cha Kutoka 20, Kutoka 20 na mstari ule wa 12. Kitabu cha Kutoka 20 na mstari wa 12 tunaambiwa kwa habari ya kuwatii wazazi. Hiyo ni amri ya Mungu, my dear. Hata kama una upako kiasi gani, hata kama umebarikiwa karama za kiasi gani, kama haukuwa unaheshimu wazazi, kumbuka kuna laana hapa ipo. Na kuna mwingine anasema sasa mimi wazazi tayari walishafariki, nitafanyaje? Nitaendaje kuomba msamaha? Tusome Kutoka 20 na mstari wa 12 hapa inatuambia, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Wazazi waliokuzaa, wazazi waliokuleta duniani, lazima waheshimu ili uweze kuishi maisha marefu. Lazima waheshimu wazazi wako waliokuzaa. Kwa hiyo kama uliishi maisha ambayo haukuheshimu wazazi, uliwatukana wazazi, uliwa disrespect, uliwafanyia vitu visivyofaa na haukupata nafasi ya kutubu na kuomba rehema, na pengine wametangulia mbele za haki, basi unahitaji kuonana na mchungaji wako na kuhani wako, uongee naye kuhusu hili swala, na naamini atakuelekeza hasa ni nini cha kufanya. Umwambie mchungaji, mimi sikuheshimu wazazi, niliwatukana. Kuna wengine mpaka walipiga wazazi wao. Lakini leo Mungu anatuita, kumbuka ukatubu, kumbuka ukatubu. Yale matendo uliyowatendea wazazi wako, zile clips ambazo zimekuwa recorded, ambazo pengine zinasubiri siku yako ya hukumu hukumiwe, au nyingine tayari zinakuhukumu hapa duniani, ukamwambie Bwana asamehe, atakase. Kuna watu ambao mliwatukana wazazi wenu. Sasa mtu mwingine anaweza akasema, nitarudia tena, jana alisema, sasa kama mimi nimekwisha kuomba msamaha let's say kwa Mungu, kwa nini niende tena kwa baba? Kwa nini? Biblia inasemaje? Kwa unapoleta sadaka yako, hakikisha kwamba umepatana na mshtaki wako. Iache sadaka pale, nenda kapatane naye. Je, mzazi wako umepata nafasi ya kuongea naye na kumwambia, baba, kweli sasa hivi mimi nimeokoka, nimemkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Hapo nyuma maisha yangu yalikuwa sio mazuri. Kwa nimekuja ninaomba unisamehe pale ambapo nilikosea, pale ambapo nilishindwa kukurespect, pale ambapo nilitenda matendo sio mazuri. Unatakiwa ukafanye tendo hilo. Kama hujafanya hilo, pigia wazazi wako, ongea nao. Kama wameshatangulia mbele ya haki, basi onana na mchungaji wako, naye atakupa utaratibu mzuri wa kufanya hilo. Tendo lingine ambalo nitaligusia hapa kwenye makuzi, vitu ni vingi sana. Tutaendelea kadri vile Roho Mtakatifu atakavyotuongoza, ila kuna vitu vya msingi tu key ambavyo nimeviweka. Kuna watu wengine ambao katika makuzi kipindi hicho baada ya kuzaliwa wakawa katika hali ya kujitambua. Wengine waliingizwa kwenye mambo ya uzinzi na uasherati na ndugu zao, pengine hata na wazazi waliwaingiza kwenye walawiti ama kuzini nao bila ridhaa yao, bila utashi wao, lakini tayari lile tendo limerekodiwa na dhambi ile inawatesa mpaka leo. Kuna watu wengine ambao kwa kweli Mungu atusaidie sana, wako katika waliingizwa katika hali ya homosexuality na wazazi wao ama na ndugu zao wa karibu wakiwa wadogo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo katika toba lazima upite uangalie. Kuna watu walifanyiwa vitendo vya kikatili wakiwa wadogo. Vile vitendo vya kikatili vikaleta athari kwenye maisha yao mpaka leo wanateseka. Kwa hiyo ni lazima kuingia katika toba na kumwambia Bwana akapate kuingilia kati. Kuna wengine wamefanyiwa vitendo hivyo na hawana hiyo kumbukumbu na hawajui na hawana hiyo taarifa. Kwa hiyo ingia mbele za Bwana, omba rehema. Kwanza samehe wale ambao pengine unahisi walifanya ama una taarifa walikufanyia jambo baya. Forgive them, wasamehe, waachilie na uombe rehema, Mungu akutakase.
Na hilo lingine ambalo linafungua mlango wa shetani na dhambi ambayo inawatesa watu, inaingiza milango ya mashetani, inawatesa watu mpaka kwenye utu uzima, ni katuni. Watoto, sijajua miaka hiyo ya nyuma, kwa wale ambao umri umeenda kidogo, miaka ya nyuma katuni zilikuwepo nadhani, lakini sio kwa kiwango hiki ambacho kipo, kwa sababu miaka hiyo hata TV, nadhani TV mnaweza mkawa nao nyumbani, lakini isiwe kwamba ni kitu ambacho kiko modern. Sasa hivi ulimwengu unavyoenda ni kama kila nyumba ina television, kila nyumba iko na TV. Nadhani ni mimi tu nyumbani kwangu hakuna TV kabisa, lakini najua nyumba nyingi sana, nyumba nyingi sana zina TV. Na zile TV ukiangalia ni mlango mkubwa wa shetani kuingia na kuleta mapepo kwa watoto na kuwafunga watoto. Kuna watoto ambao walishaondoka, wametangulia mbele za haki, wameenda kuhukumiwa kwa Mungu kwa ajili ya hizi katuni, kwa sababu hizi katuni ni mali ya shetani na anaziandaa kwa ajili ya kuharibu watoto. Wewe unaweza ukaona kwamba uko very busy pale nyumbani na the only way ambao unaweza ukawasaidia watoto wako wasipigepige kelele ni kuwekea katuni. My dear, unawaharibu kwa sababu makatuni hayo, wewe unajua yanapotengenezwa, unajua ni nani anayatengeneza, unajua ni nini kinawekwa mle. Nilikuwa nafuatilia kipindi fulani nikaona kwamba katuni zimewekewa hadi niseme tabia za kishoga mle ndani. Uzinzi, watoto wengi wanajifunza mambo ya uzinzi kwenye katuni, kwenye movies hizi. Wanaingiziwa mapepo. Unakuta mtoto mdogo tayari ameshaingia kwenye ushoga, tayari ameingia kwenye tabia zisizofaa, tayari ameingia kwenye tabia za wanaume. Kwa nini? Ameona kwenye television. Wewe mzazi ambaye unaweka television leo, nikwambie ya kwamba siwezi kukataza usio na television moja kwa moja, lakini television hiyo watoto wako watakapoitumia kuangalia vitu visivyofaa, kumbuka utahukumiwa mbele za Mungu kwa kutokusimama vyema na watoto wako. Kuna watu wanateseka. Ni kwa nini? Kwa sababu ya milango kama hiyo. Kuna vifungo watoto wamefungwa, ni kwa sababu ya milango kama hiyo ambayo imefunguka. Sasa hiyo sitaki kwenda in detail sana, nataka tuombe Mungu. Najua watu wale ambao tumezaliwa miaka tuseme hapo kwenye 80 hapo kwenye 90 hapo, ni miaka ambayo TV sio sana, lakini kuanzia 2000, kuanzia mwaka 2000 hapa kati TV ni nyingi sana. Na sasa hivi sio TV tu, hata simu. Unakuta mzazi akiwa yuko busy anakuwa na smartphone ameinunua pale nyumbani ni kwa ajili ya watoto kuangalia katuni, kuangalia nini. Nikwambie ni mlango ambao unaingizia watoto wako mapepo ambayo yatawatesa hapa duniani, na mwishoni kama hawatopata nafasi hiyo ya kutubu na kufunguliwa, yanaweza kuwatesa kule kuzimu. Na kingine ni kwa katika yale makuzi ambayo tumekulia, unakuta wengi tumekulia katika mazingira ambayo yalikuwa ni ya kimasikini. Niseme kwamba unakuta wazazi mnakaa katika chumba na watoto mnakaa chumba kimoja, wazazi wana chumba kimoja, ama mnashare chumba kimoja wazazi na watoto. Sasa katika mazingira yale unakuta kuna makosa ambayo yanafanyika ambayo ni dhambi, inaleta laana moja kwa moja kwa mtoto. Dhambi hiyo tunaiangalia katika Mwanzo 9:22. Mwanzo mlango wa 9 na mstari wa 22. Tunaona hapa nini kilitokea baada ya kosa hili. Unakuta sasa kwa sababu ya mazingira yalivyo, wazazi wanalazimika kushare chumba na watoto, au watoto wa kiume na wa kike wanashare chumba kimoja. Hasa ile inaleta laana ya kuona maungo ya wazazi, lakini pia kuona uchi wa wazazi na kuona nguo za ndani za wazazi. Mwanzo 9:22 anasema, Ham baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shem na Yafethi wakatoa vazi, wakalitanda mabegani mwa wote wawili, wakaenda kinyumenyume wakufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akaelevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alilomtenda, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Umeona hapa, huyu alilaaniwa baada ya kuona uchi, utupu wa baba yake. Sasa kuna mazingira ambayo tumekulia, unakuta mazingira yale Yameruhusu ukaona utupu wa wazazi, yameruhusu ukaona nguo za wazazi za ndani, yameruhusu ukaona hata kuna watu ambao mmeshuhudia, kuna watu ambao mmeshuhudia wazazi wenu wakishiriki tendo la ndoa, kwa sababu mazingira yalikuwa hayajakaa very comfortable. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo inabidi uende mbele za Mungu tubu. Kuna watu wanateseka sasa hivi, unaona hapa anaambiwa atakuwa mtumwa. Unakuta umebeba roho ya utumwa, yani wewe ni mtumwa tu kwenye maisha yako. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna namna fulani hivi uliona utupu wa wazazi, haukukusudia, lakini kutokana na mazingira ukaona nguo za ndani za wazazi zilizoanikwa, na ile dhambi haikutubiwa na ikaondolewa kwenye maisha yako, unakuta umekaa katika hali ya utumwa. Bwana atusaidie sana na Mungu aturehemu. Kwa hiyo ingia katika hilo liombee, pengine kuna mengine yametokea ukiwa haukumbuki, kuna vitu vingine vimetokea hauvikumbuki kabisa, lakini mwambie Bwana akapate kuingia kati na kutakasa na kuosha. Alafu kingine niseme mazingira hayo hayo, unakuta watoto wa kiume na wa kike wanatumia room moja, wanaona utupu. Ni dhambi, ni makosa kuona utupu wa mtu mwingine. Ni dhambi na ni makosa. Kwa hiyo kwa namna yote ile Mungu atusaidie tuweze kusaidia. Mfano kama wazazi sasa hivi, wewe kama ni mzazi hakikisha, siwezi kusema kwamba unabidi uwe na nyumba kiasi gani, uwe na nyumba kubwa kiasi gani, lakini nachoweza kusema tu ni kwamba hakikisha watoto wako wanakaa katika mazingira ambayo hawaoni utupu wa wazazi wao, lakini pia wao kwa wao hawataki kuona utupu, hutaki kuona utupu wa ndugu yako. Bwana asifiwe. Amen. Tukisoma katika kitabu cha Habakuki 2:15. Kitabu cha Habakuki 2 na mstari wa 15, hapo kuna jambo fulani hapa nataka tukaweze kulipitia. Habakuki 2 na mstari ule wa 15. Ni lazima utengeneze mazingira mazuri kwa ajili ya watoto wako. Na wewe kama uliwahi kuona utupu wa wazazi wako, ingia mbele za Mungu tubu. Nenda kwa mchungaji wako, ongea naye, mweleze, omba toba. Mungu akurehemu, akutakase, akuoshe kwa sababu ya hiyo dhambi, kwa sababu usipoitubia kuna vitu ambavyo utakutana navyo kwenye maisha, na kutubia hiyo ni lazima. Tusome Habakuki 2:15 hapa, anasema kuna toba ile ya kwenda mbele za Mungu moja kwa moja, lakini kuna toba ya kumuhusisha yule mtu ambaye ulimtendea uovu. Habakuki 2:15 anasema, ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kutazama uchi wao. Sasa hapa unaweza usimpe mtu kileo, usimpe nini, ila unapotazama uchi wake. Na ndo maana kuna dhambi, ndo maana haitaki, ndo maana unakuta kuna watu wanaangalia pornography, anasema mimi hapa na niko kwenye ndoa na tuko kwenye ndoa, so tunaangalia hapo tuone wanafanyaje. Lakini kuambie ukweli, unaingia katika dhambi unapotazama pornography. Unaangalia uchi wa mtu kwanza, unatazama tendo baya sana ambalo ni machukizo mbele za Mungu, unafungulia macho yako laana kwenye maisha yako. Kwa katika utoto wako, katika makuzi yako, uliwahi kuangalia pornography, uliwahi kuangalia picha mbaya, pia unahitaji kutubu, kwa sababu utabeba laana ya utumwa. Maisha yako yatakaa katika hali ya utumwa. Utakuwa ni mtu ambaye hauwezi kujitegemea, unaokaa kwenye utumwa. Lakini sio utumwa tu hapa duniani. Usipopata nafasi ya kutubu ni utumwa wa milele. Vingine unakuta, nilishazungumzia hili la kushiriki vitendo vya uzinzi ukiwa wadogo. Unakuta ndugu wanakuja, mjomba anakuja ni mgeni, anakaa kwenye chumba cha watoto, anawashirikisha vitu ambavyo sivyo. Kwa unahitaji kutubu mbele za Bwana kwa ajili ya vitu hivyo. Lakini pia unahitaji kutubu kwa ajili ya mfano kama shuleni. Shuleni kule kulikuwa kuna mambo ya ugomvi. Kuna mtu leo Anapitia kwenye changamoto sana kwenye maisha yake, lakini hajui sosi imeanzia wapi. Hajui sosi imeanzia wapi. Kumbe sosi hii ilitoka pale shuleni alipokuwa anasoma. Kwenye ile shule alikuwa anasoma, aliingia kwenye ugomvi na mtu, akapigana na mtu. Walivyopigana, yule mtu hakujua kwamba anapigana na nani. Kumbe anapigana na familia ya watu ambao hawamwamini Mungu. Kwa hiyo baada ya kupigana, akamjeruhi yule mwingine. Baada ya kumjeruhi, sasa malipizi yanakuja kwake. Kwa unakuta huyu toka yuko shuleni pale hafahamu madhara yake yaliyo, kwa nini alichokifanya kimekuwa na repercussion gani, lakini utu uzima huu anahangaika huku na kule kutafuta solution ya matatizo yake. Kumbe alipigana na mtu pale shuleni. Alipigana na mtu akatoa damu, na yule mtoto akapeleka damu ile nyumbani, akaongea na wazazi wake. Wazazi wake akasema haiwezekani, hatuwezi kumwacha hivi hivi huyo mtu. Wakaingia katika maagano ya kishetani na malipizi. Nilikuwa nafuatilia habari moja ya mtu ambaye alikuwa gerezani. Alikuwa gerezani akiwa mdogo sana, toka akiwa na umri mdogo sana, aliua bila kutarajia. Wakati anacheza akafanya kitendo fulani, akampiga mwenzake, alifariki pale. Sasa serikali ilichukua mamlaka yake, akapelekwa. Amekuja kutoka akiwa mtu mzima sana. Maisha yake yote ameyaspend kule gerezani. Sasa kuna nini ambacho unaweza ukaona kwamba mimi sijamuua mtu, mimi sijaua mtu, sijapiga, lakini kuna kitu ulimfanyia mtu somewhere. Wakasema hapana, huyu hawezi kwenda hivi hivi. Wakaenda wakatengeneza kitu ambacho ni gereza. Ni katika mwili hivyo unaona uko huru, uko barabarani, lakini uko ndani ya gereza. Wamekufunga katika hilo gereza. Umeenda umeombewa hapa na pale, unajaribu hapa, lakini kuna mtu ulimpiga, kuna mtu ulimfanyia ubaya na umesahau, haukumbuki. Lakini ile hatia bado iko pale pale. Ile hatia, nimesema hivi, mtu anasema Bwana mimi nimeokoka, sasa ya kale yamepita. My dear, remember ya kwamba kitendo cha dhambi unachokifanya kwa Mungu, unaomba rehema kwa Mungu. Lakini kile utakachomfanyia mwanadamu mwenzako lazima uende kwake. Sasa okay, sasa mimi sikumbuki nilimpiga nani, sikumbuki nilifanya nini. Kuna utaratibu wa kikuhani. Onana na kuhani wako, atakupa utaratibu wa kufanya. Inawezekana kuna mtu umempiga, haumkumbuki, au hujui alipo. Kuna taratibu za kibibilia za kukuondoa katika hiyo laana na kifungo hicho, kwa sababu yule kweli ulimpiga ni hatia ile, na hatia ile yule mtu damu yake ulioimwaga ulipompiga inadai. Lazima urudi madhabahuni, urudi kama una nafasi ya kumuona, umwombe msamaha na rehema. Kama hauna, kuna utaratibu. Nenda mbele za mchungaji wako, ongea na mchungaji wako, tubu, tolee sadaka, mwambie Bwana, nilifanya makosa haya haya katika kipindi cha ujinga, na huyu mtu siwezi kumuona, siwezi, naileta hii sadaka Bwana, ikamtafute huko aliko, ikatengeneze, ikafute hatia. Kuna vitu nimesema hivi, kuna vitu vingine utazunguka dunia nzima utafuta kuombewa, utaombewa, utasema mchungaji huyu ana anointing, huyu ana anointing. My dear, lazima turudi katika misingi ya neno, lazima tukae kwenye neno. Neno linatuambia nini? Neno linataka nini? Rudi kwa yule mshtaki wako, hayupo, nenda kwa kuhani, mweleze, mimi nilifanya hivi. Kuna mtu uliiba kitu cha mtu shule, uliiba vitu vya watu shuleni wakati unasoma. Wale watu ile haki, hata kama mtu asipoenda kwa mganga, nikwambie ukweli, kuna kitu kinaitwa haki. Haki inadai. Ulichukua kitu cha mtu, uliiba, ile inadai, inakukamata mpaka hapa. Leo hii unajaribu kwenda hapa, unajaribu vile, kumbe kuna kitu cha mtu uliiba kipindi uko shuleni na kinakutesa maisha yako. Nenda, hujui, nenda kwa mchungaji wako, nenda mwambie niliiba, nilifanya. Kama kuna uwezo wa kukirudisha, rudisha. Kuna utaratibu. Soma katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi pale. Sasa hapo sitaingia humo leo. Sitaingia humo leo. Kwa vitu vya watu ambavyo ulivichukua, rejesha. Kama huwezi kurejesha, nenda kwa kuhani wako. Nenda mwambie, peleka sadaka na umwambie Bwana, ninahitaji restoration, ninahitaji kukombolewa kutoka kwenye hili. Shuleni kuna watu wengi sana wameingiwa na matatizo ambayo yanawatesa mpaka leo. Ni shuleni. Shuleni ni sehemu ambayo vitu vingi vimetokea. Umechukua kitu cha mtu, hujamuomba, hujachukua ruksa. Ni vitu vingi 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 sana ambavyo naweza nikasema muda wetu haututoshi, unakimbia sana hapo, lakini tunahitaji kuingia mbele za Mungu na kumwomba Mungu kwa ajili ya vitu ambavyo tumefanya. Hapa nimetaja vichache. Roho Mtakatifu atakukumbusha vingi sana ambavyo hapo katika hayo makuzi, ukiwa shuleni kuna vitu ulifanya, kuna vitu ulishawahi kufanya, vilifanywa kwenye maisha yako na haujui, haukumbuki pengine. Ni vitu, lakini ni vitu ambavyo vinakutesa. Ni vitu vinakutesa. Walikuja watoto shuleni na vyakula vyao, ukawa unakula, haujui vimetoka wapi, kumbe vimewekwa kwenye manuizo, vimetiwa manuizo ya kishetani, na uliiba, tena umechukua kwa kuviiba. Bwana tusaidie sana, Mungu atusaidie sana kwenye hii toba ya kina. Ni zaidi ya vile ambavyo nafikiria, ni zaidi ya vile ambavyo mimi binafsi nafikiria. Mambo ni mengi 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 sana hapa ya kufanyia kazi. Na unaweza ukasema sasa wokovu ni mgumu namna hii nini? Ndio maana unaambiwa hivi, njia ya kuingia mbinguni ni nyembamba. Ni lazima ufate sheria na masharti ya neno la Mungu kinachosema. Ni lazima. Ni lazima kutengeneza hapa nyuma ambako hapajakaa sawa, utengeneze. Kuna wazazi wa watu uliwahi kuwatukana, uliwahi kuwapiga hata ndugu. Unajiuliza leo ni nini source of your problems? Ni nini hasa kinasababisha matatizo uliokuwa nayo? Nikwambie ya kwamba kama ulifanya haya mambo, hujapata time ya kuyatubia kwa kina, Mungu ametupa neema ya kutubu kwa kina. Ndio maana nikasema hivi, kupitia toba hii ya kina kuna mambo mengi sana watu watapona. Watapona. Kuna vitu vingi sana vinasababishwa na zile dhambi zile ambazo tulizifanya na tukaona ni ndogo ama tukaona ni vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini vimeendelea kushikilia, vimeendelea kukaa, vimeendelea kuzuia mambo yako. Kuna mtu ambaye leo una struggle sana kwenye swala la kuolewa, lakini kuna kitu fulani ulikifanya hapo nyuma ukiwa shule. Kuja mtu akakutongoza, ukamkubali na ni mume wa mtu, na alipokutongoza akakuchukua yule mke wake, akasema hapana, huyu mtu ambaye anatoka na mume wangu atakuwa moja, atakuwa mbili, atakuwa tatu. Sasa wewe ni kweli hauwezi kujua kwamba hilo ndio tatizo, lakini hilo ndio tatizo, na shetani ameshikilia hiyo haki na dai. Haki na dai kwa yale uliyotenda. Haki na dai inahitaji kutubu, na toba hii ni toba ngumu na ni nzito kwa wale ambao mtakuwa tayari kuifanya. Naamini God atatupeleka, Mungu atatupeleka kwenye levels nyingine ambazo hatukuwa tumetarajia na hatukujua. Kwa hiyo kwa leo mimi naomba niishie hapo, na nimeweka clip hii kama nilivyoeleza. Endelea kutafakari. Tutakutana jioni usiku wakati wa maombi. Kwa muda huu hebu tafakari. Angalia hapo ni nini Roho Mtakatifu akukumbushe mambo uliyoyafanya hapo katikati toka umezaliwa, umeingia shuleni. Na ninapozungumzia shuleni hapa ninaenda kuanzia primary mpaka chuo kikuu ulikosoma. Ninaenda hapo, angalie, jitafakari. Ni mambo gani ambayo uliyafanya, ni milango gani ulioifungua, umwambie Bwana akusaidie. Yumkini kuna milango ambayo ilifunguka, kuna dhambi fulani ambazo zilifanyika zikamruhusu shetani kutesa maisha yako mpaka leo, zikaruhusu adui kutesa maisha yako mpaka leo. Kwa hiyo nenda kwa kina, mwambie Bwana, tukutane usiku, tukutane saa 4, tukutane saa 4 usiku kwenye maombi, tukamwambie Bwana, tuko hapa. Pitisha, pitisha fagio lako, pitisha Bwana, lipite, liondoe kila uchafu, liondoe kila takataka, liondoe, lifute hizo clips zote, liondoe hati na mashtaka na mashutumu yote ambayo Tumepitia kwenye maisha yetu. Mungu akubariki sana. And thank you very much. Sema sina cha kusema ila nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya wewe, kwa ajili ambayo unafuatilia maombi haya, na nikwambie ya kwamba maombi haya yatakuvusha somewhere. Yatakupeleka mahali fulani. Just andika sehemu fulani hivi, andika maombi haya yatakupeleka mahali fulani ukiamua kuyafanya kwa kina, ukiamua kuyafanya kutoka ndani ya moyo wako, maombi haya yatakuvusha. Wale ambao nilisema tutakuwa na mfungo, basi kwa kipindi hiki baada ya maombi haya, hebu ingia kwenye maombi binafsi we mwenyewe. Baada ya kusikiliza clip hii, ingia kwenye maombi, mwambie Bwana pale ambapo umekosea, mwambie Bwana nilikosea, nimeingia shuleni. Nasikia ndani yangu tuingie kuomba kwa dakika hizi chache, alafu hapo baadaye utaendelea kuomba, na baada ya maombi haya basi utakuwa umefungua mfungo wako, halafu tutakutana tena usiku kwa ajili ya maombi ya live pale YouTube. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante Mungu wa milele kwa ajili ya siku ya leo, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya msikilizaji huyu Bwana ambaye amesikiliza maombi haya mfalme, amesikiliza e Bwana details za ndani za toba ya kina. Bwana, kuna mambo ambayo tumefanya, kuna mambo binafsi ambayo nimefanya toka katika makuzi, toka nimezaliwa e Bwana, shuleni, mazingira niliyopita Bwana yalinichafua na nikaingia katika dhambi, zile dhambi zikaingiza laana kwenye maisha yangu. Baba, ninaomba rehema zako, ninaomba Bwana utukumbushe yote e Bwana, kila ambacho tulikifanya e Bwana, kila dhambi, mkini tulichukua vitu vya watu Bwana, tuliiba, tulichukua Bwana, achilia rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tutapata muda mwingi mzuri wa kuomba baadaye. Kwa muda huu unaweza kuutumia wewe mwenyewe. Ingia, nenda moja baada ya nyingine, unalolikumbuka na yale mengine yote ambayo Bwana atayakukumbusha, basi tafadhali ingia, mwambie Bwana kusamehe. Na kama kuna watu uliwatendea ubaya, hujui walipo, hujui namna kuwapata, uliwaibia, ulifanya nini, nenda jipange katika toba hii ya kina. Pata sadaka, uenda kwa mchungaji wako, mwambie mimi nilifanya 1 2 3, niliiba. Sasa kama kile kitu ulichokiiba unakumbuka thamani yake, inabidi upeleke uongeze. Sasa hapa sitaki kusema maneno yangu, nataka hiyo nitaileta siku nyingine ambayo nitakuja na neno, jinsi neno linaelekeza. Inaelekeza kama ulichukua kitu cha mtu na yule mtu haujui namna ya kumpata, Biblia inaelekeza unafanya nini, na tutasoma hapo Biblia inapoelekeza, na utakwenda kufanya hivyo, na hiyo hatia yako itafutika. Hatia yako itafutika. Kuna watu mmezini na wanyama. Mmezini na wanyama. Kuna watu mmekuwa mkijichua, mkifanya kujiridhisha binafsi kupitia matunda, kupitia vitu mbalimbali ambavyo vile vitu vinasimama kama hatia, vinasimama kama mashahidi mbele za Mungu. Sitaki kuingia deep sana kwenye hili, na natamani Bwana ataendelea kutupa nafasi. Basi Mungu akubariki sana, na namshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Ninaomba kila atakayefuatilia mwezeshe Bwana aingie katika toba ya kina Bwana, aingie deep inside kule ambako anahitaji Bwana kupatana na washtaki wake, akapatane nao. Kule ambako anahitaji kurejesha vile alivyochukua, vile alivyoiba, pale ambapo Bwana pengine aliingia kwenye uzinzi na waume za watu na wake za watu. E Bwana, e Mungu, katupe solution juu ya hilo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Amen. Karibu sana na ubarikiwe sana. Karibu Neno la Maarifa. Mungu akubariki sana. Asanteni nyote. Amen.